Kuposti posti nyingi kwa siku kunafanya unashindwa kukua. Kwa nini nasema unafanya unashindwa kukua? Unapofanya posti nyingi sana kwa siku, unashindwa kutengeneza interaction. Interaction ni relationship, mahusiano baina ya wewe na watu wako. Ikiwa unashindwa kutengeneza interaction, mahusiano wewe na watu wako, unachokitengeneza, unatengeneza kitu ambacho hakiwezi kusurvive kwa muda mrefu. Imagine mtu anakwambia, hebu nitumie list ya bidhaa zote ulizonazo. Noela, umtumie mtu list ya bidhaa zako zote, hanunui hata moja. Kuna kitu jifunze leo, nilikuwa nakizungumza sehemu leo, kinaitwa sheria ya utatu, the rule of three. The rule of three maanake ni kutengeneza, rule of three maanake ni kutengeneza bidhaa au huduma kwenye utatu. Utatu maanake ni package tatu. Mkiendaga kununua bidhaa mara nyingi unakuta zimewekwa bidhaa tatu zinafanana, zimetofautiana bei au sawa au ujazo. Ile inakufanya unapata machaguzi matatu ambayo unaweza kufanya maamuzi. Na mara nyingi kuna moja ambayo inakuwa inalengwa iuzwe. Ila huwezi ukaweka bidhaa 100 umwambie mtu achague, atashindwa. So mtu anachagua mpaka tatu. So the rule of three maana yake ni kwamba let's say unauza handbag. So una handbag 8. Wewe chukua tatu alafu ziuze tatu zile, lakini unavyoziuza tofautisha bei, tofautisha rangi, tofautisha ubora wao. Zile tatu taja bei tofauti, utaona kuna watu watachagua katika zile tatu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka option chache, lakini pia wanataka option. Yaani watu hawataki wakose option, wanataka wapate option, lakini hizo option chache. For instance, ikiwa kuna wafanyabiashara wengi wanaposti style kama ya kwako, wateja wanasema siku hizo wafanyabiashara ni wengi kwa sababu wamepata option nyingi. Ikiwa kuna mfanyabiashara wewe peke yake ambao unaposti kwenye akaunti yako, wateja wanasema yani sasa hivi wafanyabiashara hamna kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanatakaga option ila zisiwe nyingi. Sasa unapoposti bidhaa nyingi kwa wakati mmoja au picha nyingi za huduma zako na bidhaa kwa wakati mmoja, unafanya watu wanaona kila mtu yuko. Kwa hiyo unaua kitu kinaitwa scarcity au uhaba. Scarcity ikifa inapunguza uharaka. Ili uharaka uwepo wateja kununua, lazima kutokee scarcity. Scarcity ni ule uhaba. Uhaba unaongeza uharaka. Uhaba ukiwa hamna, yani ikiwa kila kitu kinapatikana tu kirahisi, haraka inapungua. Kwamba nitanunua bwana, tanunua tu, ziko nyingi. Lakini inapokuwa ni chache, anafanya haya, sasa inabidi ninunue, zikikosa, nikikosa je? Kwa hiyo haraka unaongea. Kwa hiyo Nila, point yangu pale pale, mimi sikushauri posti nyingi kwa siku kwa sababu unaua ile scarcity, uhaba unakufa. Uhaba unakufa vipi? Uhaba unakufa, mtu anaona ziko nyingi, kaposti nyingi hivyo, ziko dukani nyingi bana, hamna haraka kwenda kuchukua. Hata Jumamosi nitaenda. Ile ukimpa mteja chill, umepunguza uharaka. Hautapata hela unapotaka, hautapata hela unaoitaka na hautapata wateja unaowataka. Kwa hiyo mara nyingi tunasemaga hata kama una bidhaa nyingi usiposti mfululizo. Ndio maana mimi tangu mwanzo ninawabadilisha mindset, nawaambia uzeni content, sio bidhaa. Content ikiwa nzuri, bidhaa yoyote inapata chance ya kuuzika. Content ikiwa mbaya, bidhaa yoyote haiwezi kupata chance ya kuuzika, kwa sababu kinachofanya bidhaa iuzike ni content nzuri. Kinachofanya bidhaa yote ipate thamani ni content nzuri. Sasa ukiwa na post labda una mashati 200. Yale mashati 200 unataka uyaposti yote kwa mara moja yauzike. Mind you, kitachotokea ni kwamba utayafanya yale mashati yanapunguza uharaka wa kununuliwa, lakini pia yatapunguza bei. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeuharibu uharaka, ule uharaka. Na umeharibu uharaka kwa sababu gani? Kwa kutengeneza uwepo, availability. Uwepo unaharibu uharaka. Usiposti posti zaidi ya 10 kwa siku. Kama una bidhaa nyingi, zitengeneze group. Category. Category maana yake nini? Let's say, okay, trend. Wewe una bidhaa labda handbag. Chukua clutch ziweke mezani kwako. Chukua na wallet ziweke mezani. Clutch hapa, hapa wallet. Alafu hapa eka na vile vi wallet vya kiume na vya kike na vi clutch. Alafu sema guys, mambo vipi? So leo hapa nina wallet, hapa nina clutch, lakini hapa pia nina men's wallet. Iko hivi. Clutch jamani, ukiwa umetoka out, dinner date na kadhalika, umeitwa kwenye harusi, alafu upende kuvaa labda nguo inakubana kuvaa handbag kubwa, clutch ni nzuri sana. Sasa kuna clutch ambazo zina marumaru, zina marumaru, ile unaweza kununua kama hapa na clutch tofauti tofauti unaziona. Lakini ikiwa sio mtu wa clutch, wewe ni corporate lady, Corporate lady mnapendaga wallet. Wallet kwa sababu kadi zenu na kadhalika. Hapa tunazo wallet. Hizi wallet jamani ziko katika colors tofauti. Kuna black, kuna gold, kuna maroon, kuna nini. Hizi zote wallet unaweza kutumia au unaweza kuvaa. Occasions za wallet ni kama sehemu za corporate au labda unataka ubebe wallet either kwenye begi yako au labda tuweke kwenye gari lako na kadhalika kuhifadhi kazi zako. Hizi wallet ni nzuri. Lakini pia unaweza kustore hela na zisiharibike sana. Lakini nina wallet pia za kiume kwa sababu wanaume siku hizi mnatembea na kadi na nini, mnaacha kwenye gari. Sometimes unataka uzibebe, so this wallet is best for you. Hizi bidhaa zote zinapatikana dukani kwetu. Karibu sana. Clutch tunauza kwa bei kadhaa, wallet kwa bei kadhaa, lakini utachagua kisha utatuambia maongezi hapo unaposti. Hiyo ilitakiwa hiyo posti 20 au 100, lakini umeisimplify kwenye posti moja. Na the more unakuwa open kuongea kuhusu bidhaa yako, unafanya mteja pia anakuwa open kuongea kuhusu mauzo. Sales ni between watu wawili, mnunuaji na muuzaji. Ikiwa sales inafanyika kwa mtu mmoja, hautapata matokeo ya sale yako. Sales is two people. You sell, I buy. Marketing is just one person. Hey guys, it's me. I'm the person. I'm the quality, you know? I'm the experienced. Hiyo ni marketing. Marketing is just you, but sales is two people. Ukitaka kumarket unaenda mtandaoni, hey guys, mambo vipi? Yes, unajua mimi ndio kuajiriwa hapa, nilishafanya kazi mimi, I'm the good guy, I'm the best in the market, I'm blah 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 blah. It's just you. But sales ni watu wawili. Sales inatokana na marketing. Marketing ni yale unayoyaposti mtandaoni kila siku. Hiyo ndo marketing. Marketing ukienda live, marketing ukipost Instagram, marketing ni vyote unavyofanya kwenye Instagram yako. Sasa marketing ndo inashawishi sales iwe kubwa au iwe ndogo. Idadi ya watu ambao wanakuja kwa sababu ya sales ni watu wanaotokana na marketing. Conversion inayofanyika kwenye marketing ndo inakuja kusababisha sales ifanyike kwa ukubwa gani. Kwa hiyo ikiwa tuna posti random mtandaoni, that means tutapata conversion ndogo kwenye sales. Kama unaposti tu mradi, unaposti mradi mtandaoni, ina maana unatengeneza namba ndogo ambayo tunajua kufanya nayo sale. Hilo sio lengo. Lengo ni kutengeneza idadi kubwa ya watu ambao tunaongea nao kuhusu sales. Sales, mambo vipi, umependa bidhaa gani? Ah, hiyo. Unataka kwa moja au mbili? Moja. Alright, sisi tunauza hata mbili hata moja, wewe unavyoona. Rate zetu ni bei kadhaa, bei kadhaa. Bajeti yako kiasi gani? Ah, bajeti yangu mimi nilipanga kadhaa. Okay, hauwezi kuadjust hapo because you know the quality. Quality is untouchable, unajua. Quality yetu ni untouchable. Okay, najua lakini budget yako nzuri. Okay, let me do this. I can give you 10% discount. Yeah? Tell me, do something. Panda kidogo na wewe. Ah, bei hiyo siwezi, nitajipanga. Alright, do this. Naomba ni save namba yako, then I'll follow up with you. Niambie nikucheki baada ya wiki au utanicheki. Nitakucheki. Basi save namba yangu pia utanicheki na Instagram. Usi mimi sitashindana na wewe. Pia unaweza kuja dukani kuangalia vitu vingine. I say asante sana, nimependa huduma yako. Bye, au revoir, bye bye. That is sales. But marketing ni wewe mwenyewe. Hey guys, tunaitwa Tanfarm Verity, tunafuga kuku wako wanakaa vizuri. Sisi tuna wabobezi, wataalamu, tuna vifaa. That's marketing. You do yourself. Lakini sales ni watu wawili. Katika sales ndo tunatengeneza mahusiano. Kwenye sales ndo tunatengeneza loyalty. Kwenye sales ndo tunatengeneza retenship. Retenship ni mteja kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kama wewe unafanya marketing vizuri alafu hauuzi, ni kwa sababu whatever you are marketing out there hakina value ya kuwaleta watu kwenye sales. Umeelewa? Kile unachokifanya kule kwenye marketing hakileti watu kwenye sales. Ndio maana wapenzi, narudia tena, jana niliwaambia makampuni yanatumia pesa nyingi sana kuandaa matangazo. Makampuni yanatumia pesa nyingi sana kuandaa matangazo. Na mkitaka kuamini, ngoja tu Google mimi na nyie tuone hapa. Makampuni yanatumia kiasi gani kuandaa matangazo? Ngoja tu Google hapa. Tusome kwa pamoja. Maana unavyofikiri kumarket ni kitu au kuposti, unaposti mradi tu. No, ngoja nikuonyeshe. How much does brands use to prepare commercial adverts? Haya, what company typically budget for making commercial? Ngoja nitafute source kabisa. Haya, tuangalie mfano wa how much it costs to make a TV, not TV. Wapi?
Brand videos, how much do they really cost? Okay, sosi tumekosa sosi nyingi, tuangalie sosi ya mwaka 2023, Novemba 7. Anasema okay. Anasema what is branded video? Supply put blah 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 blah, cost in talent blah blah, tools blah blah blah. Ngoja tuangalie kwenye budget. Haya, tunaanza brand ya kwanza imesema, anyway, huyu hajaweka zile brands. I have this link mchana nilikuwa nimeiangalia. Let me just check the link then I'll okay. Hold on, hold on. Haya, hawa wanaitwa Oppo. Bako, what did I say? Wanaitwa Oplons. Oplons, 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 Oplons. Guys, kama una swali usiogope pia, you can ask. It's okay. Haya. Oh, sorry. I don't get the link. Lakini anyway, ngoja niwatajie tu hapa hapa before sija tupoteza muda mwingi. Anasema kampuni ya kwanza ambayo nitawa screenshot kwenye group. Kampuni namba 1 inaongoza kwa kutumia gharama kubwa kutengeneza matangazo ni kampuni ya Chanel. Chanel inatumia dola milioni 33 kutengeneza tangazo lake. Guys, sijui mnaelewa ni tupige hesabu milioni 33 ni shilingi ngapi? Approximately ni shilingi ngapi guys? Dola milioni 33. Au mmekosa namba? Kampuni ya pili inaitwa Guinness. Guinness ile ya vinywaji ile mnaijua? Hello?
Tunaijua mwalimu.
No, sasa kwa nini inakuwa pesa nyingi na gharimu kwenye kuandaa matangazo? Kwa sababu nila mpaka sasa hivi nakujibu wewe tu, ni kwa sababu it's not just posting. Niliwaambia purpose posti zako. Purpose posti zako ni kwamba kila post unayoposti katika akaunti yako, sema hii na posti watu wanielewe, hii na posti watu wanijue, hii na posti watu waniamini, hii na posti watu wanunue, hii na posti, yani you need to have purpose. Sasa ukiwa na purpose lazima ukumbuke every purpose inatakiwa ibebwe na context. Context ni lengo la ile posti au yaliyomo kwenye ile posti. Ikiwa tuna posti bidhaa tu mtandaoni pa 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 pa, purpose ni nini? Kwa nini tuna posti hivyo tu tatatata mtandaoni? Kwa nini hatupati lengo? Mtu akisema kwa siku nina posti 10, sio kweli.
Yaani hata kama unauza soksi, hautakiwi kuposti 100 kwa siku eti ndo mimi nina bidhaa nyingi. Hata kama unauza ubuyu, my point is, hata kama ungeuza vitu chembe chembe kama mchele, sio lengo kuposti everything at once. Tunatengeneza scarcity ili kufanya wateja waongeze uharaka. Mnaona siku hizi wafanyabiashara mnavyoharibu masoko yenu wenyewe. Kila mtu kwa jamani, mzigo ni wa kutosha, karibuni sana dukani, mzigo ni mwingi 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 wa kutosha, karibu dukani. Mwingi nani anakuambia useme hivyo? Ukisema hivyo mteja anasema, sema bado mwingi wetu tulie bwana, tupate hela, mimi nimekosa hela. Lakini zamani ilikuwa anakuja haraka kwa sababu zamani ilikuwa mnasema jamani, mzigo unaisha, watu mkoani mkoani jamani, tumebakiza mbili tu zinaisha. Mtu anaona si shoga yangu nikopesha nitakurudishia. Kuna kitu nachukua tunaomba nikopeshe. Siku hizi wateja hawakopi hela kununua bidhaa, zimejaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anasema nimesha mzigo wa kutosha, kila mtu apate. Nimesha sufuria za kutosha, kila mtu apate. Nimesha viatu vya mchezo, kila mtu apate. Nimesha handbag, kila mtu apate. No, tengeneza scarcity. Scarcity, usiseme hakuna. No, don't say hakuna. Ila unavoposti, unaposti azifu mteja atengeneze. Kwani ode nani handbag zimeisha au zipo? Ambia ngoja ni check store. Usikubali kuitikia haraka haraka. Ngoja ni check ni confirm na store. Unamwambia hey, upo. Ina maana wewe mzigo ni mwingi, ni wewe hutaki hata kuconfirm. Ah, okay. Amuzi. Ah, mnauza slow. Takuja kwa muda wangu. Takuja kwa muda wangu. No, tengeneza scarcity vile unavyouza. Usiishi as if everything is there. Usiishi as if kila kitu kiko sawa. No, tengeneza uhaba kwa mteja ili mteja atengeneze uharaka. Ukitengeneza unapatikana, inapatikana, inapatikana. Mteja hatengenezi uharaka, anasema ah, Dukahuru kwa available muda wote, nitampigia simu nionane naye. Yuko available Dukahuru bwana, nitampigia simu hata Jumapili au Jumamosi au Ijumaa ijayo. Kwa sababu anajua Dukahuru anapatikana tu, lakini lazima niwatengeneze uhaba. Nakwambia mimi saa 3 nina darasa, lazima niingie. Katikati ya siku nina appointment na watu lazima nifanye. Kuna lazima nikutengenezee uhaba ili uheshimu timetable yangu, lakini cha pili ili utengeneze uharaka na uniheshimu. So wakati unatengeneza content, unapoposti bidhaa nyingi, sio tu unajiharibia, lakini pia mteja anapunguza uharaka. Lakini si kupunguza uharaka, lakini unashusha value ya bidhaa zako. Mteja anaingia anajua sasa hujauza. Acha kumdanganya hujauza. Wiki ijayo utaposti hivi hivi. Wiki iliyopita uliposti hivi hivi. Na jana nilikuona uliposti hivi hivi. Wewe uuzi bwana. Wewe chukua bei yangu kama hutaki, acha nikasagure mwenyewe Kariakoo. Ah, basi nipe tu, lakini jamani, amjui tunateseka kiasi gani. You'll always suffer like that kwa sababu you don't know how to create scarcity. Kuna mtu ana mali nyingi kama GSM. Kuna mtu ana mzigo mwingi kama GSM.
Hapana.
GSM si wana kampuni yao ya usafirishaji kabisa ya bidhaa, si mnaijua?
Ndiyo.
Hebu nenda kwenye akaunti yao ya GSM, angalia walipoposti. Ah, kwa nini tuongelee mate? Tuingie. Guys, you need to transform your business. Transform soko lenu wa Tanzania liwe tofauti, liwe sio lazima liwe professional, lakini liwe tofauti. GSM liwe tofauti. Kuna GSM Halls, kuna Homes, kuna GSM Mall, kuna GSM Company, kuna GSM Foundation, okay, GSM Homes. Tuangalie GSM Homes. Haya, hapa unaona GSM kaposti Valentine, kaposti 11 hours ago. Akaja ya pili ya Valentines pia akaiposti 5 days ago. Akaja hapa tarehe 27 Januari aliposti birthday ya Mheshimiwa Rais. Akaja hapa tarehe 17 Januari akaposti the whole sitting room ikiwa ina makochi yake.